Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Ndacha, karibu sana kwenye mkutano wetu.
Nashukuru.
Sisi wote ni wapita njia, sio kwamba tulikuwa tunakuja kwenye mhadhara huu.
Nani ameweka kitabu ya Mungu chini?
Hata mimi nilikuwa napita tu.
Sisi tumemaliza mhadhara Kehancha, makanisa tumeyapunguza, sasa tulikuwa tunaelekea Nairobi,
Nani ameweka chini? Ameweka sio vibaya.
Mimi nilikuwa na kwa mazishi hapo chini kwa ya baba ya rafiki yangu, nikawa naelekea, niko na mkutano niko naye Nakuru.
lakini ndio. Asante sana. Umemuuliza mwalimu wangu swali nzuri sana, na ni swali ambayo inapendeza. Mtu mwenye akili lazima aulize swali kama hiyo. Na wewe ni msomi, sitaki nikupeleke kama watu ambao sio wasomi. Na Yesu kuna siku aliulizwa swali na yeye akauliza swali, si ni ukweli?
Aliulizwa akauliza.
Wewe kunayo andiko kwenye Qur'ani, Uislamu sio dini ya Mungu?
Kunayo aya Qur'ani inasema kwamba Uislamu ni dini na mwenye kuanzisha si Mungu, ni Muhammad.
Sio ya Mungu. Ni nani? Andiko sasa, twende hapo.
12:19 Qur'ani.
Ulikuwa umechelewa kufika, twende sasa. 19 Qur'an.
12:19 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Safi.
12:19. Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Ndio.
Ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao.
Ndio. Anataka maelezo, usijisumbue sana, nenda kwa point yake.
Si maelezo.
Nenda kwa point tu ili tusipoteze muda.
Sasa kwa sababu hawa ambayo wanasikiliza hawajui kile nataka, wewe wanajua ni maelezo, kwa sababu najua nini nataka commentary yake, lakini kisa kinatoka kwenye aya.
Ndio. Twende kwa. Ndio kabisa, wala hatujakataa.
Aya inahusiana na Yusufu kuuzwa, eh? Sawa sawa.
Kabisa.
Aya, sasa nisome commentary yake.
Ndio, twende kwenye maelezo. Ndio.
Unaona kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Kuuzana kabla aliyekuja nayo nabii
Aliyekuja nayo nabii kiongozi jemedar wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu. Umeongeza sana kachumbari, lakini mpe.
Kwanza hiyo maneno ya jemedari sijui hakuna hapa.
Nimemkanya. Hakuna hiyo, ameongeza.
Hiyo ni maneno yake hiyo.
Ndio.
Hapo kuna jemedari yako hapo. Sasa hoja yangu iko hivi ya kwamba kulingana na maelezo hayo, Mtume Muhammad ndio mwenye kuja na dini ya Kiislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa si sawa?
Sawa kabisa.
Haya, kwa hivyo ni ya nani dini hiyo?
Mpe. Swali nzuri. Qur'ani inasema, sikilizeni vizuri, hii ni Kiswahili kidogo, hata mtoto wa class 2 anaweza akaelewa. Inasema hivi, unaona kuuzana kulikuweko miaka 5,000 kabla ya Mtume Muhammad kuja na dini ya Kiislamu aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Point ni dini ya Kiislamu aliyekuja nayo Nabii Muhammad. Nataka tuelewe kitu moja, kwa sababu sote tunajifundisha. Kwanza, sio Muhammad hakuanzisha, alikuja nayo. Kama vile Ndacha ile gari amekuja nayo, lakini sio yeye ameanzisha. Ukweli uongo? Sisi tumekuja nayo hii speaker, lakini sio sisi tumeanzisha. Kwa nini Mungu anatumia neno aliyekuja nayo? 3:68 maelezo baba. Amesoma maelezo, tunaenda kwenye maelezo. Tunamjibu swali yake kisomi. Alafu 3:68, alafu tuone ataingia kwa shimo gani kujificha.
Na mwalimu umesema
Twende vitu.
3:68 Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi 3:68, nafika tu sasa mwalimu.
Twende vitu.
3:68. Aya, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Kwani sikilizeni Waislamu kwa Wakristo, hapa tena imerudiwa. Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim sio dini aliyoanzisha Nabii Ibrahim, kama vile Mtume Muhammad alikuja nayo. Kumbe hii dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim, endelea,
inawafikiana kabisa
ni sawasawa kabisa nani?
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kumbe Muhammad pia alikuja nayo, hakuanzisha. Endelea.
Inazidi kusema na jina ya Nabii Musa
Na hata ile Musa aliyokuja nayo hakuanzisha, Musa alikuja nayo.
na ya Nabii Isa
Hata Yesu hakuanzisha Uislamu, alikuja nayo.
ilikuwa hivi hivi
Ilikuwa hivi hivi Uislamu kabla na nani?
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara, yani Wakristo
Kumbe kazi yao kuja kuharibu dini ya nani?
ya Mungu.
Kwa hivyo akiuliza swali hiyo msimshangae, mpe maiki.
Sasa Yariti, Umetoa aya kwenye Qur'ani ya kwamba Ibrahimu alikuja na dini.
Asante mwalimu. Ndio.
Na Qur'ani kasema dini hiyo iko sawa sawa na ile dini ambayo aliyokuja nayo Muhammad.
Ndio.
Sasa katika Qur'ani Muhammad anasema nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Twende kwenye aya.
6:14 Qur'ani.
Hapa leo tunafafanua tu kila kitu.
14:6, 14:6 Qur'ani.
14:6 Qur'ani. Twende vitu.
14:6 Qur'ani inasema.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
14 aya yake ya 6, the whole Quran. 14:6. Inasema na wakumbushe watu wako
Ndio. Na wakumbushe watu wako.
aliposema Musa
6:14.
16:41 umekosea.
6:14.
au 6:14.
6:14.
6:14 ndio, sio hiyo.
Aya sawa.
6:14.
6:14 inasema hivi, 6:14. Sema, je, nifanye Mola wangu aliyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Ndio. Safi. Wala
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Ndio. Mpe.
Sasa mimi swali yangu ni hii, kwa sababu wewe umetoa aya kwenye Qur'an ya kwamba Ibrahimu alikuja na dini. Kulingana na hoja yako ni ya kwamba Ibrahimu alikuja na dini ya Kiislamu.
Kweli.
Sasa mimi swali yangu, kama Muhammad wakati amekuja kulikuwa na Uislamu, kulikuwa na Uislamu, ninaomba aya, ni nani aliyemsilimisha Muhammad akawa Muislamu?
Ndio. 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 Aya mpe.
Kidogo tu kabla sijampa. Kwa mfano kwenye Qur'ani 72 mstari wa 14 majini wanasema wamesilimu.
Ndio. 14. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo majini walisilimu, Muhammad alisilimu.
Ndio. Ndio.
Nani kamsilimisha Muhammad kama kulikuwa na Uislamu kabla ya Muhammad?
Asante sana. Swali ya kisomi sana, mimi nafurahia. Yaani siku tunajifundisha muhadhara ndio swali tulikuwa tunafundishwa nao na walimu wetu, tunapewa swali kama hizi. Anauliza hivi, kama hii dini ya Uislamu ilikuwepo kabla ya Muhammad, na tunajua kwenye Qur'ani 72:14 majini walisilimu, ijapokuwa alisahau kusema kuna wengine hawakusilimu, angetuambia ni dini gani, lakini hiyo siingii, sio pointi yake. Je, huyu Mtume Muhammad alivyosilimu, nani alimsilimisha? Ndo swali yake, au sio? Sasa nataka nikujibu tu vizuri, kwa sababu watu wote wako hai wanaona. Mimi hapa ni Muislamu, hakuna aliyenisilimisha. Kwa nini Mtume Muhammad hakusilimishwa? 30:30 Qur'ani. Alafu tunarudi kwenye 6:41 ni kutengeneze vizuri na mchuzi wako, alafu tuendelee.
Basi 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 uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Basi Mungu alishamwambia Mtume Muhammad, hakuna mtu anakuja anamwambia Mtume sema ashhadu ashhadu, hiyo hakuna. Mungu alishamwambia Mtume Muhammad, wewe Mtume elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Endelea.
lile umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Tena akamwambia hiyo dini ndiyo umbile la Mwenyezi Mungu aliyoumbia watu. Endelea.
yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani hii dini ya Kiislamu
inawafikia na barabara na umbo la binadamu.
Kwa hivyo tangu binadamu wanaumbwa, tangu Adamu wanaumbwa, ndio umbile la Kiislamu la dini ya Kiislamu. Swali ni moja. Kuna watu wanaweza wakasema kwamba Muhammad ameamrishwa awe wa kwanza. Hapo point ameisoma, lakini kuna watu wataielewa vibaya, lazima niifafanue kwa sababu ndio kazi yangu. Muhammad anaambiwa aseme kwamba nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Swali unatakiwa kujiuliza, ukiambiwa uwe wa kwanza katika watu wa Kisii, maana yake haimaanishi Kisii hakuna watu, maana yake wako, lakini wewe ndio kiongozi wa namba 1.
1
Kwa nini Mtume anamwambia Muhammad anakuwa ni wa kwanza katika wenye kusilimu wote? 2:81 kama sijakosea Qur'ani, ama ni 3:81
3:81
Suratul Imran. Twende vitu.
inasema hivi:
Yani najibu swali tatu kwa swali moja aliyouliza, yote namaliza ili asiulize huko tena. Twende vitu.
nakumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu
Tunaambiwa kumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu
ahadi kwa manabii akawaambia,
ahadi kwa manabii akawaambia. Hii ahadi aliyochukua Mwenyezi Mungu kwa manabii sio kwamba aliwakusanya manabii duniani, ni katika Maisha ya barz, maisha ya akhira kule, maisha ya mbinguni kabla ya kukuja sisi kuwa binadamu. Kama vile ukisoma 91 Zaburi, sisi wote tulikuwa kwa Mungu. Ukisoma 740 172 Qurani, sisi wote tulikuwa kwa Mungu kabla ya kuzaliwa. Mungu alishajua huyu ataenda mwaka fulani. Manabii wote vile vile Mungu kuanzia Adam mpaka Muhammad. Namalizia hiyo tu alafu nikupee ndacha. Akawaleta manabii wote. Endelea.
Ni kisha kupeni kitabu na hikma,
Nikisha Mungu anaongea na manabii, anawaambia nikikupatieni kitabu, nikakupatieni na sheria na amri. Endelea.
kisha akakujieni mtume
Kisha baada yenu atakuja mtume. Endelea.
msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi,
Na huyu mtume atakuwa ni msadikishaji ya yale yaliyokuwa pamoja naye, naye ni Muhammad. Endelea.
ni juu yenu kumwamini
Mungu anawaambia kina Yesu na Ibrahimu, manabii wote, anawaambia ni juu yenu, ni lazima kumwamini huyu nabii Muhammad, tena kumsaidia.
na kumsaidia. Akasema Mwenyezi Mungu, je, mmekiri na kumkubali kushika agizo langu juu ya hayo?
Mungu anawauliza manabii, je, mumekiri na kukubali? Ndiyo. Ehe.
Wakasema tumekubali.
Mpe. Kama manabii wamekubali, sisi tunakuwa nini?
Sasa Yariti, unajua mimi nimeuliza swali lakini hujaweza kunijibu kile niliuliza. Kwa hiyo umenipa maelezo mengi.
Umeniuliza Muhammad alisilimishwa na nani?
Kitu ya kwanza umenijibu swali ukasema hakuna mtu ambaye alimtamkisha shahada Muhammad.
Ndiyo.
Wewe Yariti, mimi sasa hivi hapa nikitaka kuwa Muislamu nitafanyaje?
Ndiyo. Lazima usilimu kwa sababu wewe si Muislamu, uko katika ukafiri.
Haya, kwa hivyo mimi niko ukafiri. Muhammad alizaliwa, familia ambayo ilimzaa Muhammad walikuwa Waislamu.
Wote walikuwa Waislamu, walikuwa wanafuata dini Ibrahia, dini ya Nabii Ibrahim.
Haya, mimi naomba nitoe aya.
Hata masahaba kina Abubakar wajawahi kuabudu sanamu, walikuwa wote.
Mimi sijauliza. Sikiliza.
Khadija mke wake hajawahi kuabudu chochote, alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hadija alisilimishwa na Muhammad, sawa eh?
Kabisa.
Kwa sababu hakuwa Muislamu,
Ndio.
alisilimishwa.
Nisikilize kwanza.
Jibu kwa nijibu tu.
Khadija
Nauliza hivi, Hadija alisilimu?
sasa mbona tunaandikia wino wakati Qur'ani kwa hapa?
Kidogo tu, naomba kidogo tu.
Tusome Qur'ani.
Nauliza swali kwanza. Wewe unijibu kama ni Qur'ani unajibu naye. Hadija alisilimishwa na Muhammad?
Hakusilimishwa, alisilimu mwenyewe.
Alisilimu. Kwa hivyo hakuwa. Kwa hivyo hakuwa
Hakuwa nini?
mtu akisilimu, hakuwa.
Hakuwa Muislamu.
Kwa hivyo Hadija alisilimu, hakuwa.
Alikuwa ahla alkitab. Aya, angalia ndacha.
Sasa
Angalia ndacha. Nisikilize kitu moja.
nimekusikia.
Nisikilize kitu moja.
Nakusikiliza.
Bwana Yesu alizaliwa na nani?
Na Maria.
Mariamu alikuwa Mkristo Muislamu?
Mariamu. Mariamu alikuwa Mkristo.
Kabla ya Yesu kukuja, Mariamu alikuwa dini gani? Kafiri?
Kwani Yesu alikuja lini?
Kabla ya Yesu kuja kuanzisha Ukristo, Mariamu alikuwa dini gani?
Kidogo kidogo ya liti. Kulingana na wewe. Kidogo tu.
Nimetumia akili yako.
Acha tuende kwa zamu kwa zamu.
Nimetumia vile unafikiria.
Sawa, mimi nakujibu.
Haya.
Nakuuliza wewe kulingana na wewe. Yesu na Mariamu, nani mzee?
Mariamu bila shaka.
Ni Mariamu mzee kuliko Yesu.
Kwa sababu Mariamu akimzaa.
Kidogo tu. Sasa mimi nataka nitoe aya 17:5 Yohana.
Aya, toa. Twende vitu. Yaani leo mama yako akikuzaa, mama yako ni mdogo kuliko wewe. Ndio mapasta anafundisha. Yaani mama yako akikuzaa, wewe ni mzee kuliko mama yako, utamshika mkono mpeleke shule. Mwambia mamangu wewe twende. I make sense. Twende ni
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Safi.
Yesu anasema alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako.
Umeelewa hiyo andiko?
Sasa una
Nakuuliza tu, nakushangaa.
sikiliza ndugu yangu. Mimi nauliza hivi. Yesu anasema na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndio. Kumbe Yesu kabla ya ulimwengu alikuwepo.
Kidogo niulize swali. Si mimi nataka nitoe andiko. Andiko nimetoa langu. Sasa wewe unataka kurukia kwa nini? Sasa mimi nataka nikuuliza hivi.
Uliza.
Maana nimekuuliza hivi. Kati ya Yesu na Mariam nani mzee?
Aha.
Mimi nimetoa andiko hapa.
Aha.
Yesu alikuweko na baba yake kabla ya dunia kuweko.
Ndio. Ndio.
Swali kwako. Mariamu alikuweko kabla ya dunia kuweko?
Ndio.
Haya, toa haya.
Mpe 91 Zaburi.
91 Zaburi.
Yaani hiyo andiko tu ya kizamani. Mimi mwenyewe nilikuwepo, kwa hivyo mimi ni mzee kuliko Yesu.
91 Zaburi.
Mimi nakuhurumia tu kwa sababu hoja unazoleta ni hoja ambazo ni tulia tulia, mkutano ni wa Kiislamu. Mkutano ni wa Kiislamu. Andiko ni mimi nimetoa. Nikitaka kusema isisomwe isomwe wengine ni mimi. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kusikiliza, sio kuingilia. Aya, soma 91 Zaburi.
Wewe Bwana, shindano imeingia hiyo. Wewe Bwana umekuwa makao yetu, kizazi baada ya kizazi,
Safi. Yaani Mungu amekuwa makao yetu, hata mimi na Mariamu, kizazi baada ya kizazi. Endelea.
kabla haijazaliwa milima
Kabla ya milima haijaumbwa,
wala hujaiumba dunia.
hata dunia kabla hiyo, mimi na Mariamu tupo, mpo.
Andiko halijasema hivyo. Andiko linasema hivi. Sikiliza, halijasema Mariamu alikuwepo, labda hujui Kiswahili.
Imesema sisi maana yake sote tulikuwa.
Si andiko liko hapa chini.
Soma.
Inasema hivi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi yetu,
Ndiyo. Makao ya kina nani? Nani kina nani yetu sisi?
sisi sote, kizazi baada ya kizazi.
Asante. Kabla.
Sikiliza, kutoka hapo tunaingia sasa, kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia.
Sisi.
Usisikilize, usiweke mzaha.
Leo utabadilisha Biblia. Sijasikia mzaha wala sijaongezea.
Ngoja nimalize kusoma. Mimi nataka nimalize, alafu sasa nikuwekee hoja.
Haya, soma.
Inasema hivi, mstari wa pili, kabla haijazaliwa milima wala haujaiumba dunia, na tangu milele hata milele iwe Mungu. Kwa hivyo Mungu kidogo, hapana, sikiliza, inasema hivi, dunia kabla haijaumbwa wewe ndiwe Mungu.
Kwa hivyo tulikuwa kwake ndio Mungu mpaka leo.
Kwa hivyo Mungu yuko milele na milele, sio sisi tulikuwa huko milele, ni Mungu alikuwa. Ndio muktadha wa hii aya.
Haya, mpe arudie.
Sasa kidogo, aya, rudia.
Mpe arudie.
Wewe Bwana,
Inasema Mungu alikuwepo ama sisi tulikuwa katika makao ya Mungu. Ni sisi tunaongelelewa. Kiswahili kidogo.
wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Wewe Mungu umekuwa makao yetu, kama vile Yesu alivyo
1 2.
mapepo ya Yesu hiyo. Kama vile Yesu alivyokuwa anasema Bwana amekuwa anaenda kuandalia makao. Umeona eh? Riverside.
Haya, wacha tumalizie andiko.
Yaani namhurumia yule anaambia Yesu ana mapepo, alafu niko na andiko Yesu alikuwa na pepo. Yeye analalamika hapo.
Msamehe tu kwa leo.
Umeona? Acha tuendelee na mwalimu, tusiingie huko. Kwa sababu ukiwa mchezaji hufai kudili na mashabiki.
Hata ujamani
Yesu anasema hivi, Mungu anasema hivi, rudia baba.
aliko kwa barabara.
Wanasema gari yake kwa barabara.
Itoe basi, itoe ukuje. Itoe uweke pale ukuje.
Mimi ile kitu nitafanya kwa sababu niliacha gari kwa barabara na mimi nilikuwa ninaelekea na Nakuru.
Ndio.
Mngenieleza kuhusu mkutano wenu, alafu tufanye mkutano ambao ni wa kielimu, kama huko unaendelea sawa, lakini kama ulikuwa unaisha leo, basi mimi niende tupange wakati mwingine.
Aha. Pengine tuwaulize wale ambao walikuwa wanafanya. Mnamaliza lini Hassan?
Kwa sababu nimekuwa safarini, mimi nilikuwa naenda. Nilikuwa na safarini naenda, kama kuna mkutano inaendelea, mimi naweza kupanga vile ambavyo tunaweza endelea na mkutano.
Sasa sisi tunaondoka, mkisema tena mnaendelea.
Kama haiwezi endelea, tunaweza panga wakati mwingine tufanye mkutano ambao una elimu kwa watu.
Asim hayupo, alafu tuko na mkutano wa Haya bwana Ndacha, kwanza mimi ni mpita njia pamoja na wenzangu.
Naam.
Tunaelekea leo usiku, tunatakiwa tulale Mombasa, tuko na mazishi.
Okay.
Alafu tunarudi. Lakini sijui kama tutarudi huku, lakini tutapanga sehemu nyingine tufanye mkutano mzuri.
Basi
Wale ambao wanafuatilia waingie kwenye YouTube zako na zetu, maisha yaendelee.
kama inawezekana basi wanaweza kupanga wakati mwingine tufanye debate nzuri hapa Kisii, na kama si hapa Kisii tunaweza panga mahali pengine.
Aha. Hapa Kisii ndo mzuri kwa sababu Wasabato wamejaa hapa.
Ni watu wangapi wako Kisii hapa wangetaka tupange debate?
Wote wanatakiwa kwenda msikitini.
Haya, sasa tukubaliane hapa, maana hapa naona wazee wa msikiti wako hapa na naona msikiti hauko bali uko hapa chini.
Ndio. Ehe, na inataka iongezwe, ipanuliwe.
Tukubaliane, hakuna shida.
Ehe.
Tufanye debate moja kubwa.
Ndio.
Wale watasilimu wasilimu, wale watatoka Uislamu watoke Uislamu.
Ehe. Basi hiyo ujumbe nitafikisha.
Tukubaliane hapa, alafu munipe taarifa, tuweke huo mkutano lini hapa Kisii.
Haya, mimi nitafikisha hiyo ujumbe kwa msikiti. Kama Waislamu wa hapa watatuita, sisi tutarudi ili tukuje tukunyoroshe nyoronyoro.
Hamna shida. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa kwa safari nikaona wewe wacha niweze kupita kidogo, niweze kulamba maiki kidogo, na kwa sababu safari yenye naenda ni mbali, mniwie radhi niweze kuondoka.
Tulikuwa Kihencha.
Wakati mwingine wakipanga tutakuja, na kama hawatapanga wao, mimi nitapanga mwenyewe hapa hapa.
Na kama utaweka wewe, hata kama sijaitwa niko hapa.
Kwa hivyo hapa ni nani anapeana hapa ili niweze kujua ya kwamba nikija hapa sitanyimwa hapa?
Kwa gharama zangu.
Mko hapa. Kwa hivyo mimi nikija mtanipa hapa tufanye mdahalo, na nitawapea msikitini barua, na nitawapea msikitini barua ya mwezi moja, ili muwe munaita walimu wote mnayotaka tufanye debate hapa ya wiki nzima.
Barua. Haya, na Wakristo mkimwona Ndacha amefika, chukueni namba yangu munipigie. Nakuja hata kama niko kwa shimo. 0742 andika unipigie, uniambie yule ustadhi huyu amekuja. Mimi nakuja hapa. Yaani sisi hapa ni kizazi kipya cha mahubiri nchini Kenya, almaarufu funga kanisa.
Usiende, ulikuwa na maswali, endelea tu.
Umeona eh? Kaa hapo ulize swali.
Sawa.
Aya, rudia andiko yake 91 tuendelee.
Anasema anaongea na mwalimu wake Ndacha.
Ehe.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi,
Ndiyo. Mungu amekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia.
Kabla ya milima wala dunia haijaumbwa, sisi tumekuwa kwa Mungu. Endelea.
Inazidi kusema kabla haijazaliwa milima wala hujaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Safi. Naam. Kwa hivyo huyo Mungu ndio tumekuwa kwake sote. Kwa hivyo hata Yesu akisema kwamba kabla ya ulimwengu kuumbwa nilikuwepo, haina tofauti yoyote. Sisi wote asili yetu ni kutoka kwa Mungu, ndio maana tukafika hapa. Kwa hivyo maswali hayo ya Ndacha hayana msingi wote. Ndio maana nilipomjibu ile ya kwanza, sijui kabla ya miaka 5000 akabadilisha, oh, Muhammad wa kwanza kuamrishwa, tukajibu huko, sasa amerudi huko kabla ya milima kuumbwa. Mtu mwenye akili atajua tu huyu akishajibiwa ndo anakimbia. Mtu ambaye hajajibiwa swali atabaki pale.